Msikilizaji mahali popote ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Naamini amani ya Bwana iko juu yako mahali popote ulipo, na hasa marafiki zangu kutoka sehemu ya DRC Congo ambao tumekuwa tukiendelea na mafundisho yetu na juma hili. Bwana ni mwema na tumeweza kuona fadhili zake, ijapokuwa matatizo na changamoto bado zingali, tuna sababu ya msingi ya kuendelea kumtumaini Bwana. Swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini tunaugua, ni kwa nini tunakufa, na ni kwa nini kuna ukosefu wa amani. Na leo nataka tuzungumzie kuhusu chanzo cha matatizo ambayo tunayapata. Kabla tuweze kuingia hapo, hebu na tuweze kuomba. Baba mwema na Mungu wetu ishie juu mbinguni na ndani ya mioyo yetu, jina lako litukuzwe na lihimidiwe milele zote. Tunakushukuru kwa nafasi umetupatia ya kuangalia neno lako. Nena nasi na ukatupatie tumaini na faraja, ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Katika Afrika ambao sisi wote ni Waafrika na tumaini, utakuja kugundua ya kwamba Afrika ni nchi iliyo na tofauti sana. Iko na tofauti kwa sababu utaenda sehemu zingine utakuta kuna utajiri. Kama huko kwenu, wakati nilipokuja kule sehemu za Kongo, niona sehemu za kule Butembo kuna sehemu kuna madini, na hivyo hivyo katika miji yenu nikagundua kuna sehemu zingine ambazo zina umaskini wa hali ya juu mno. Afrika utakapokuwa unaangalia utaona sehemu ingine inapendeza, iko na kijani kibichi, ili hali sehemu zingine zimekauka mpaka unashangaa watu wanaishi namna gani. Afrika ni nchi inayo tofauti, maana kwa sababu utaona watu wengine wako na chakula kinachowatosha na kinabaki, ili hali katika Afrika kuna watu ambao wanasumbuka na kuteseka na chakula cha hiyo siku. Afrika ni sehemu ambayo iko na raha, na raha hiyo pia inaweza kageuka na ikaweza kuwa ni huzuni. Afrika ni nchi ambayo unaweza ona ina utulivu, lakini sehemu zingine utulivu kageuka na ukawa ni ugomvi, na watu ambao walikuwa wanaonekana kama wametulia na wana amani wakabadilika wakawa watu tofauti. Afrika kuna sehemu ambayo ni sehemu inajaa amani, ili hali sehemu zingine ni vita na kilio na majuto ambayo iko katika sehemu hizo. Afrika ikiwa na mambo kama hayo, watu wengi wanajiuliza swali, kwa nini Mungu? Ni kwa nini tunaishi ulimwengu ama tunaishi maisha ambayo hayatosheleshi? Ni kwa nini kilio? Ni kwa nini maafa? Ni kwa nini tunapitia changamoto za maisha? Nataka nikwambie ya kwamba tatizo hili ya matatizo tunayopambana nayo, utakuja kugundua utakaposoma katika Biblia ni vita kwa ajili ya kutawala. Kila nchi na kila mahali kuna yule ambaye anakuwa ni mtawala, na utakuja kugundua ya kwamba uongozi mwingi umetakana na umwagikaji wa damu. Na pia ulimwengu ambao tunaishi, matatizo mengi wapendwa, utakuja kugundua ya kwamba yametokana na vita katika anga. Ninapozungumza kuhusu vita katika anga, nazungumzia nini? Biblia inatuelezea chanzo cha matatizo ambayo tunayapambana nayo. Na napozungumzia, nazungumzia ndoto zilizofurugika, matatizo katika jamii, magonjwa, maafa, kutoaminiana, ajali za barabarani, ajali za ndege, za baharini. Matatizo haya yote tunataka tutafute yalianza wapi na tumaini la mwanadamu ambaye anaishi ulimwengu wa sasa ni gani? Biblia kupitia kitabu kinaitwa Ezekiel 28 aya ni ya 12 mpaka 14 inatupatia dukuu ama inatudokezea mwanzo wa matatizo yale ambayo tunapambana nayo ni gani. Na inasema hivi: wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Ulikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa ni kifuniko chako. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nilikuweka. Inaanza kutupatia chanzo cha matatizo tunayopambana nayo, na inatupeleka katika mbingu ambapo Mungu muumba ndipo anamoishi. Na anasema ya kwamba katika malaika zake kuna mmoja aliyekuwa anaitwa Lucifer. Yeye maandiko inasema mawe yote ya thamani yalikuwa ndiyo kifuniko chake.
Na alikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta. Kerubi ni malaika waliokuwa wanakaa katika mahali, katika somo la hekalu, ambapo Mungu akitujalia siku moja tutaliangalia. Kuna mahali palikuwa patakatifu pa patakatifu, ambapo kulikuwa na sanduku la agano. Na katika ile sanduku la agano kulikuwa na vitu vitatu. Kulikuwa na amri 10 za Mungu zinaoonyesha tabia ya Mungu. Palikuwa na fimbo ya Haruni inayoonyesha kwamba Mungu ndiye anaongoza kanisa, na kulikuwa na bakuli iliyokuwa na mana ikionyesha ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayetulisha. Na hapa juu ya sanduku, ukitoka katika mahali kulikuwa na kiti cha rehema, palikuwa na makerubi wawili wenye kufunika. Hiyo ndiyo kazi na heshima na taadhuma iliyokuwa imepewa Lusifa. Lakini maandiko ya Biblia inasema Lusifa huyu akawa akona kiburi. Badala ya ile hekima alikuwa amepewa, akawa akona kiburi na akaanza kutamani mahali ambapo palikuwa pa Mungu muumba. Kiumbe akataka kuwa sasa ni kama anataka kukalia kiti cha muumbaji. Na kukawa na hekaheka za malaika aliyeanguka. Ni nini kilitokea wakati huo? Kitabu kinaitwa Isaya sura ni ya 14 aya ni ya 13 na 14, inatuelezea kitu gani kilitendeka alipopata ile kiburi. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu ya kuliko nyota za Mungu. Anachukua mahali pake, anataka sasa kuinuka na kwenda mahali pa Mungu. Neno la Bwana inasema, na nitafanana na yeye aliye juu. Kiumbe sasa anataka kufika mahali akafanane na Mungu na akakalie kile kiti cha Mungu. Akasahau yeye ni malaika, akasahau wito wake, akataka kufika mahali pale pa Mungu. Na maandiko inasema ni nini kilitokea? Kulikuwa na vita kwenye nyota, kukawa na mapambano ya anga ya juu ya utawala wa ulimwengu. Kitabu cha Ufunuo 12 aya ni ya 7 inatuelezea na kutupatia picha halisi ya jambo lililotendeka wakati shetani alipotaka kupindua serikali ya mbingu. Na neno la Bwana linasema namna hii: kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana na wao pamoja na malaika zake. Alipotaka kuchukua mahali pa Mungu, neno la Bwana linasema Mungu akaweza kuagiza Mikaeli. Mikaeli sio mwingine bali ni Yesu Kristo. Akapigana na yule joka, yule joka wa zamani, yule anayeitwa Ibilisi. Na walipokuwa wanapigana huko mbinguni, maandiko ya Biblia iko wazi ya kwamba yule joka akashindwa. Maandiko inaendelea kusema yule joka akatupwa, yule joka mkubwa, joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Setani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hapa nchini, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Wapendwa, hakuna wakati kunaweza kuwa na viongozi wawili. Ni aidha utii uongozi ambao umewekwa na yule ambaye ndiye kiongozi, ama uweze kuondoka aendelee kuongoza. Kuna watu katika kule mbinguni, shetani alikuwa ameanza kuwachafua na mawazo yake, akiwaonyesha ya kwamba yeye ni bora kuliko muumba, na akapata wafuasi. Na alipopata wafuasi, nataka kuamini malaika za Bwana walimzungumzia aweze kuona na kutii mamlaka ya mbingu, lakini yeye badala ya kutii akaendelea kuleta influence yake, na watu badala ya kufuata Mungu wakaanza kumfuata huyu Ibilisi. Na ndiyo Biblia inasema ya kwamba kukawa na vita juu mbinguni, vita zikawa kule angani. Mikaeli ambaye ni malaika ambaye ni Yesu Kristo akapigana na yule shetani. Na kama ilivyo desturi, Yesu Kristo ni mshindi. Yesu Kristo ni kiongozi. Akamshinda yule shetani, akamfukuza kule mbinguni, na Biblia inasema ya kwamba akatupwa katika ulimwengu mkuu ama ulimwengu huu wetu, na akaja hapa duniani. Wapendwa, tunapoangalia katika Biblia utakuja kuangalia Yesu Kristo akizungumzia anguko. Kumbuka ya kwamba kiburi hutangulia anguko. Akizungumzia anguko la shetani. Na katika kitabu kinaitwa Luka 10:18 anasema, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni Kama umeme. Wakati huo amefukuzwa, na alipokuja dunia hii akawa anazunguka akidanganya na kuharibu. Na wala neno la Bwana linasema shetani anakuja kuharibu na kuua yale yote ambayo Mungu alikuwa ameiweka kwa utaratibu. Na ndipo kitabu cha Ufunuo 12:12 nasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, enyi mkaao humo, na ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kwamba ana wakati mchache. Alipotoka kule mbinguni alijua historia yake na maisha yake yameharibika. Na alipokuja hapa duniani akawa na nia na akawa na mawazo ya kuharibu na kuchafua, na akaja na ghadhabu kubwa sana, kwa sababu alijua wakati wake umekaribia. Dunia yetu ikaingia katika machafuko, dunia yetu ikaingia katika shimo, dunia yetu ikaingia katika matatizo ya kila aina. Lakini swali nimekuwa nikijiuliza, je, Mungu aliumba dunia tu kama mahali pa kumtupa shetani? Ni kwa nini basi angemmaliza shetani, lakini akaruhusu shetani aje aweze kututatiza, akatuletea huzuni, akatuletea magonjwa, akatuletea kifo, akatuletea kutoaminiana? Ni kwa nini Mungu aliruhusu haya yaweze kutendeka? Let me say something, ama niweze kusema kitu ya kwamba kitabu cha Mwanzo, Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba alichokiumba chote kilikuwa kinapendeza. Mwanzo 1:28 nasema mwanadamu alipoumbwa akaambiwa ukatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho kwa nchi. Maandiko inasema ya kwamba mwanadamu akawa amepewa mamlaka, lakini nyoka aliyekuwa ni shetani alipokuja akakuta wazazi wetu Adam na Eva, akaja akaharibu utaratibu wa mbingu. Mwanzo 3:1 inasema eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote iliyo bustani. Sivyo Mwenyezi Mungu alikuwa amesema. Alikuwa amewaambia mko na uhuru wa kula miti yote na chakula zote zilizoko katika bustani, ila ule mti ulio katikati ya shamba la Edeni msile, msiaguze, maana mtakapokula bila shaka mtakufa. Lakini shetani akaja na ujanja na akasema eti Mwenyezi Mungu alisema msile matunda yote ya bustani. Makosa waliofanya na mama yetu Eva alifanya, akampa shetani nafasi ya kuwa na majadiliano. Kila wakati unapochukua hatua kujadiliana na shetani, anakuongoza katika hatua ingine na unajipata katika shimo la mauti. Biblia yangu inaweka kwamba akasema matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu anasema tusiare. Mwanzo sura ni ya 3 aya ni ya 2 na 3. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Uongo wa kwanza kuongewa katika ulimwengu wa sasa tunauona kitabu cha Mwanzo 3 aya ni ya 4 inayosema hakika hamtakufa. Kuna watu ambao wanasimama na mawazo haya ya kwamba watu hawafi na wana imani ya kwamba mpaka kule kaburini bado kuna watu ambao mnaweza ongea nao, lakini hiyo ni imani ya misimu, ni imani ambayo haina msimamo katika Biblia. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakaokula matunda ya mti huu mtafumuliwa macho na nyinyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Injili na doktrini ya kwanza ambayo shetani anatoa ya kwamba mkila matunda ambayo yanaonyesha dhambi ikiingia mtafanana na Mwenyezi Mungu. Lakini shetani anadanganya. Yesu anamuita baba wa uongo. Kitabu kinaitwa Yohana 8:44 ya kwamba kwa sababu yeye ni muongo na ni baba wa huo uongo. Wanadamu wakaingia katika shida, na walipoingia katika shida, maandiko ya Biblia inasema ulimwengu ukaweza kuanguka, matokeo ya kudanganya yakaweza kuanguka, ulimwengu wa ajabu ukaingia katika matatizo. Kwa nini Mungu akaruhusu ikatendeka hivi? Wakati mwanadamu alipokula yale matunda, maandiko ya Biblia inaweka wazi ya kwamba kifo kikaingia, wapendwa. Makilio kikaingia, machozi yakaingia, ukosefu wa lishe bora ukaweza kuonekana, nguvu za uharibifu ya asili ikaweza kuweza kuonekana, ulimwengu wetu ukaingia katika matatizo.
Hapo ndio chanzo cha shida, matatizo, changamoto ambazo tunakutana nazo. Je, ni nani anastahili kuchukua blame ama anastahili kuchukua responsibility ya tatizo hili? Yesu Kristo akapeana kisa katika kitabu kinaitwa Mathayo 13 aya ni 27. Kasema watumwa wake kisa ya kwamba kuna mtu alienda akapanda katika konde lake mbegu zilizokuwa nzuri, lakini watumishi wake walipoenda kuangalia zilipomea wakakuta nzuri zimeweza kumea na mbaya zimeweza kumea. Wanafunzi wa Yesu wakamuuliza ni kitu gani kilifanyika, ama wanafunzi wa yule mtu wakamuuliza ni kitu gani kimefanyika. Yesu akipeana mfano huu, Mathayo 13:27 inasema, watumwa wa mwenye shamba wakaenda wakamwambia, Bwana, hatukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akamwambia, adui aliyatenda haya. Wapendwa, unapokuwa unaugua, unapokuwa unapitia msongo, unapokuwa unapitia changamoto za maisha, ukosefu wa fedha, ukosefu wa amani, furugu katika familia, matatizo kila mahali, najua unajiuliza, Mungu, ni kwa nini unaruhusu nikayapitia haya? Nataka nikuambie siku ya leo, mpendwa msikilizaji, mahali popote ulipo, ya kwamba matatizo haya sio Mungu kayaruhusu ama sio Mungu kayaleta, lakini ni shetani aliyatenda haya. Lakini japokuwa akayatenda haya, akaleta matatizo, akaleta shida ambazo ziko. Kitabu cha Luka 13:16 kinasema ya kwamba na huyu mwanamke aliye uzao wa Ibrahimu, naye shetani amemfunga miaka hii 18, haikupasa afunguliwe katika kifungo hiki siku ya Sabato? Neno la kwamba ambayo yafaa tuelewe ni kwamba ijapokuwa shetani anaweza kutufunga na magonjwa, ijapokuwa shetani ametufunga na kifo, ijapokuwa shetani ametufunga na ukosefu wa matumaini, Yesu Kristo anaweza kutufungua katika shida hiyo. Na kwa wale ambao wanaugua, kwa wale wanakosa matumaini, kwa wale wanauliza maswali bila kuwa na majibu, nataka nikwambie mpendwa msikilizaji ya kwamba siku ya leo Yesu yuko tayari kukuweka huru, na atakapokuweka huru atakuweka huru kabisa. Kwa nini akuweke huru? Yeremia 31 sura aya ni ya 3 inasema, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekufuta kwa fadhili zangu. Usione kama Mungu kakuacha, usione kama Mungu hana mpango na wewe. Anasema nimekupenda na upendo wa milele, na ndiyo nakufuta na fadhili zangu. Upendo wa ajabu wapendwa, Mungu aliyetupenda anatupenda nao. Na ni nini atafanya basi? Mungu atafanya nini basi? Kitabu kinaitwa cha Biblia kinaonyesha kwa sababu mwanadamu alianguka katika shimo la mauti, Mwenyezi Mungu alitupatia ahadi ya mkombozi. Ahadi ya mkombozi inasema namna gani? Yeye atazaliwa, atakuja na ataishi na atakufa alete ukombozi. Yesu akapambana na majaribu ya shetani kwa ajili yetu, akawa ni kiongozi na ni mchungaji mkuu, ili yeyote amwaminie asipotee, lakini aweze kuwa na uzima wa milele. Luka 19 aya ni ya 10 nasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa wale wamepotea, wale ambao wanapitia hali ngumu za maisha, wale wanakosa matumaini, mwana wa Adamu amekuja alete badiliko. Maana Mungu hakutumwa mwana wake ulimwenguni ili aweze kutuhukumu, lakini alikuja ulimwengu ili tuweze kuokolewa katika yeye. Yohana 10 sura ni ya 3 aya ni ya 17. Alifanya hiyo kwa sababu gani ama kwa njia gani? Alifanya hiyo kupitia kwa kifo chake pale msalabani. Alipokufa msalabani, alikufa ili watakao kufa watapata ufufuo. Alikufa pale msalabani, waliokosa matumaini watapata tumaini. Alikufa pale msalabani, watakaopitia msongo wapate ukombozi. Na ni nini ambayo anatuweka wazi? Waibrania 2:14 nasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye hivyo hivyo alishiriki nayo ama hayo hayo, ili kwa njia ya mauti aharibu kazi ya yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, yani Ibilisi. Ijapokuwa Ibilisi anatusumbua, ijapokuwa Ibilisi analeta matatizo, ijapokuwa Ibilisi analeta shida na changamoto za kila aina, Kufa kwa Yesu msalabani, alikufa aharibu kazi ya huyu shetani na atupe mwanzo na mwelekeo wa maisha. Isaya 49 aya ni ya 15 inasema, naam, haya yawezekana kusahau, ama naam, hawa wawezekana kusahau, lakini mimi sitakusahau kamwe. Tazama, nimekuchora katika viganja vya mkono wangu. Upendo wa ajabu, mpendo wa msikilizaji. Kwa wale ambao ni wagonjwa, Yesu Kristo anaweka upendo wake na kuweka wazi ya kwamba yeye ni mponya. Kwa wale wanakosa matumaini, Yesu anasimama na kusema, nitakupatia mwanzo mpya. Kwa wale wanauliza ni nani atakayeniokoa na matatizo na mwili huu wa mauti, Yesu Kristo analeta tumaini. Na ndiyo ilimgharimu kifo ili yeyote amwaminie asipotee, lakini aweze kuwa na uzima wa milele. Anasema namna gani? Msiogope nyinyi, hayupo tena kaburini, kwani amefufuka. Na kufufuka kwa Yesu kuna wasilia nini? Kuna wasilia uponyaji kwa wagonjwa, kuna wasilia kupatikana kwa waliopotea, kuna wasilia kuletwa kwa ndoto zenye matumaini, kuna wasilia kufunguliwa kwa wale wako katika mateka, kuna wasilia kuleta matumaini kwa yeyote yule ambaye anamwamini Yesu Kristo. Kitabu kinaitwa Waefeso sura ni ya 2 aya ni ya 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi na ya pepo baya katika ulimwengu wa roho. Hiyo ndiyo maisha ya watu ambao wanaishi ulimwengu wa sasa, ya kwamba tunapigana na mapepo, tunapigana na anga. Ndiyo sababu tunaona kilio, ndiyo sababu tunaona ajali, ndiyo sababu tunaona maafa. Lakini mpango wa mbingu ni gani? Mpango wa mbingu ni kuleta ukombozi. Mpango wa mbingu ni kuleta amani. Mpango wa mbingu ni kutusaidia ili tuweze kuishi na maisha ya matumaini. Ufunuo sura ni ya 19:11 inasema hivi: kisha nikatazama mbingu zimefunguka, natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na ufanya vita. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wakapanda farasi weupe na kuvikwa katani nzuri nyeupe na safi, naye jina lake limeandikwa katika vazi lake na pamoja na paja lake, Mfalme, Mfalme na Bwana wa mabwana. Huyu ndiye Yesu Kristo tunayemwamini, ya kwamba ijapokuwa tunaugua, yeye bado ni mfalme. Ya kwamba ijapokuwa tunalia, yeye bado ni mfalme. Ya kwamba kama tumezungukwa na shida na matatizo, yeye bado ni mfalme. Na haijalishi hali ambayo tunaipitia, haijalishi matatizo ambayo yako katika ulimwengu wetu, chanzo ni shetani kayaleta, na ijapokuwa ameyaleta, Yesu Kristo anakuja aweze kutupatia tumaini na aweze kutupa maisha hayana shida na matatizo. Nataka nizungumze nawe mama, mahali popote ulipo, unaopitia shida za maisha. Labda unapitia shida katika jamii yako, matatizo ya kifedha, umeingia katika madeni, watoto wako hawakusikii, majirani wanakuona kama huna maana. Nataka kukwambia muangalie Yesu Kristo, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yako, maana kuna tumaini. Nataka nizungumze nawe mzee unayojiuliza maswali yasiyokuwa na majibu. Matatizo yamekuwa mengi, familia inaonekana kama inaanguka, ukiangalia huoni matumaini. Nataka nikuwakilisha ama nikukumbushe ya kwamba Yesu Kristo anaweza, na ukimwangalia na ukimwamini yote yawezekana. Kwa kijana ambaye anapitia hali ngumu, anaona ya kwamba suluhu yake kama inaweza patikana kwa madawa ya kulevya. No, haipatikani mahali pale. Suluhu yako iko kumwangalia Yesu Kristo anayekupenda na upendo mkuu. Kwa watoto, kwa wajane, kwa wagane, kwa wagonjwa walio mahospitalini, kwa wale wanaoomboleza, tumaini liko, na tumaini hili ni la vizazi vyote, ni tumaini lenye baraka ya kwamba tukimwangalia Yesu Kristo ni muda tu tutasumbuka, lakini ajaye anakuja na matatizo yetu tutayasahau, tutaishi na Yesu milele na milele. Jipe moyo, endelea kuwa na imani kwa Yesu Kristo, endelea kuomba, endelea kumwamini, endelea kusoma neno hili, na nataka kukuambia na kukuhakikishia ya kwamba huyu Yesu hatakuacha, atakupigania na atakuongoza mpaka mwisho wa dahari, na Bwana atubariki. Hebu na tuweze kuomba. Baba mwema na Mungu wetu, Watu wako wanasumbuka, wanasumbuka na afya, wanasumbuliwa na yule mwovu shetani kwa njia ya mapepo, shida, matatizo, na wengine wanafika mahali wanauliza kama kweli Mungu ni upendo, ni kwa nini nazika mpendwa wangu? Ni kwa nini ndoa yangu inalenga taraka? Ni kwa nini watoto wangu hawawezi pata lishe bora kwa sababu sina kazi? Lakini umesema unatupenda na upendo mkubwa, na kulilia katika jina la Yesu, ukaingia katika maisha ya huyu mama, ukaingia maisha ya huyu kijana, ukaingia maisha ya huyu mzee aliye karibu kukata tamaa, ukamnong'onezee kwa sauti ya upendo na upole ya kwamba unampenda na unamjali, na ajue ya kwamba yote yawezekana. Katubariki, katuhifadhi katika pendo lako, katuongoze na katuonekanie. Ni katika jina la Kristo tumeomba na kuamini, amen.